صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeweza kuiswali swala hii ya magharibi. Kilichonisimamisha hapa za katika imani ni katika upande wa kukumbushana, na tukizingatia kwamba leo ni siku ya Alhamis, tayari tumeingia siku ya Alhamis, eh? Si ndio? Naam. Kwa hiyo siku ya Jumatano, siku ya Jumatano, naam. Kwa hiyo manake tumezoea kwenye lugha yetu ya Kiswahili mpaka ifike asubuhi ndo nasema Jumatano, si ndio? Mpaka ifike asubuhi. Lakini ikifika saa hizi magharibi unakuwa mtu ukimwambia tayari leo Jumatano unakuwa anashangaa kidogo. Ah, Jumatano tayari? Ndio. Kuna jambo kidogo la kunasihiana hapa fupi tu ambalo tunapenda kulikumbusha kila siku katika swala zetu. Tuna tabia ya kujisahau. Tabia yenyewe ni namna ya kumfuata imamu, ni namna ya kumfuata imamu. Kwa hiyo tunapenda tuwanasihi mara kwa mara, tuwakumbushe mara kwa mara ili tuweze kuzirekebisha swala zetu. Tumesema kwamba imamu hatanguliwi, imamu hatanguliwi wala hutakiwi kuchelewa sana. Lakini sisi tatizo tulokuwa nalo, tatizo kubwa tulokuwa nalo ni kwamba tuna tabia ya kumtangulia imamu. Yaani mtu akishasikia tu neno Allah, basi tayari yeye anakwenda kwenye kitendo. Hili ni tatizo, na sisi tunakwenda kusema hili ni tatizo. Wewe kusikia takbira sio ruksa ya moja kwa moja kwenda, bali utakuwa ufanye subira kidogo, alafu ndio uende. Sababu imamu anachotakiwa yeye takbira yake anaileta pamoja na kitendo. Allahu akbar, anaenda. Akileta Allahu akbar, anarukuu. Akisema samia Allahu liman hamida, anainuka. Kwa hiyo wewe watakiwa ufanye subira kidogo, alafu ndio ufate. Sasa tulio wengi nimeona huwa tukisikia tu Allah, basi wewe tayari ushakuwa kwenye hali ya kutaka kufanya kitendo. Hapana, kama ambavyo maswahaba waliotuambia kwamba wao walikuwa wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoenda kwenye kusujudu, basi wao hawaendi mpaka wahakikishe kwamba Mtume ameshasujudu. Kwa nini hawaendi mpaka wahakikishe kwamba Mtume ameshasujudu? Na maana hapo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshawapa nini? Amri. Kashasema Allahu Akbar, lakini hawaendi mpaka wahakikishe kwamba Mtume amefika katika kusujudu. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi tunatakiwa tuwe katika hali hiyo, tusiwe ni wenye kuwa na Ile hali ya sisi tuseme lugha gani, ile hali ya msukumo kwamba mtu akisikia Allah tayari naye ataka aende kwenye kitendo. Namna hiyo tunaweza tukaziharibu swala zetu, kwa sababu unapomtangulia imamu ujue swala yako inakwenda kuharibika, lakini pia ukienda naye sambamba kuna hatari ya kuharibika ama kupungua thamani swala yako. Kwa hiyo tunapenda kulikumbusha hili mara nyingine kama tulivyolikumbusha mwanzo. Imamu anatakiwa yeye afanye kitendo, baadaye sisi ndio tufanyeje? Tufate. Ukisikia Allahu Akbar, sio amri ya kwenda kwenye kitendo moja kwa moja, bali imamu kwanza yeye, alafu kisha sisi, ili tuweze kuzinda swala zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ndio watakiwa sasa wewe unaposikia.